Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili kuhusiana na kampeni za uchaguzi ambazo zinaendelea, elimu inayotolewa, lakini namna pia ambavyo wananchi wanafuatilia sera hasa za wagombea katika nafasi hizi za uongozi ndani ya serikali za mitaa. Tunajadili hapa kuhusiana na hayo yote. Tutasikia pia maoni ya wananchi kutoka katika mikoa mbalimbali, kitu gani ambacho hasa wanakieleza. Lakini kwa hapa studio tunaye Buberwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana.
Asante sana, shukuru.
Lakini tunaye pia Edward Masele ambaye ni meneja miradi kutoka Action for Democratic Governance, ikijihusisha zaidi juu ya utolewaji wa elimu. Na wiki ijayo tu si mbali, siku kadhaa zimesalia kwa ajili ya siku yenyewe ifike ambayo ni Novemba 27, siku ya kupiga kura katika ngazi hizo za serikali za mitaa. Lakini kwanza pengine tuangalie kuhusiana na hali ya kampeni ambayo inaendelea kwa sasa. Ni ipi hasa tathmini yako, Mzee Bubelwa?
Karibu sana.
Asante sana na nashukuru. Kampeni zinaendelea ni kweli, na uchaguzi utafanyika tarehe 27 wiki ijayo. Ni jambo jema kwa sababu kwa kawaida watu kabla hawajachagua lazima raia kabla hawajachagua lazima wajue nani wanagombea na wanasimamia nini, na wajue namna ambavyo wanaweza kutatua matatizo yao ya kila siku, pengine matatizo ya muda mrefu. Kwa hiyo kampeni zinaendelea, japokuwa bado kuna hali ya kutofu, si Wanaswahili wanasema sintofahamu. Kuna baadhi ya vyama vya siasa bado vinaonekana kwamba watu wao waliondolewa na wajarudishwa, na kumekuwa na kauli tofauti, kauli ya rais, kauli ya waziri wa TAMISEMI, lakini vile vile kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambazo zilijaribu kuleta matumaini kwa baadhi ya vyama vya siasa. Lakini nimekuwa binafsi nafuatilia katika mikoa mbalimbali, na ni kwamba kuna maeneo kadhaa watu wachache wamerudishwa na kuna maeneo mengine na ambao hawajarudishwa wana matumaini kwamba watarudishwa, na kuna maeneo mengine kampeni zinaendelea kama kawaida na baadhi wachache wameweza kurudishwa, lakini walio wengi ni wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaendelea na kampeni. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba kampeni zinaendelea, lakini pengine kuna maeneo ya kufanya marekebisho. Kwa mfano kampeni, kuna swali unaweza ukajiuliza kwamba kampeni ni za nani? Kampeni za vyama au ni kampeni za raia? Hivyo ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo kwa raia kama mimi ambaye napenda raia wawe na mamlaka ya kufanya maamuzi, ningependa zaidi kampeni hizo ziwe za raia kuliko kuwa za vyama, kwa sababu chama kikiahidi huna mahali pa kukikamata na kuambia kwamba uliniahidi hivi, maana chama hakishikiki. Lakini kama raia unajua kabisa kwamba huyu ndiye aliyeahidi na ndio unashikamana naye. Kwa hiyo pengine bado kuna hiyo hali ya kutokuwa na uhakika kwa raia wanaosikiliza kampeni hizo kujua kwamba hasa wa kumwajibisha ni nani, na kupigia kura unampigia nani. Na kwa maana hiyo muhimu ni kwamba uchaguzi ni wa raia. Uchaguzi sio wa viongozi, sio wa vyama vya siasa, ni wa raia. Raia ndio wanafanya uchaguzi. Kwa hiyo katika eneo hilo nadhani pengine panahitaji marekebisho ili kusudi raia wanapokuwa wanafanya maamuzi wa kuchagua viongozi wajue kabisa kwamba wanaowachagua na uwezo wa kuwajibisha, na nitakuwa kwamba mtu ajue kabisa kwamba anamchagua raia, hachagui chama, na raia ndiye anatoa ahadi na anampima huyu mwenye kutoa ahadi kama anaweza kaitekeleza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kampeni zinaendelea, lakini bado kuna mambo kadhaa hayajakaa vizuri katika uwanja wa kampeni zenyewe na pengine hata siku ya uchaguzi.
Anachagua raia, hachagui chama.
Yeah, natakuwa kwa hivyo.
Na vyama vimekuwa na sera mbalimbali. Vyama vingine vimekuwa na ilani, vingine vimekuwa na miongozo yao ya kufuatwa, na wagombea hao wamekuwa wakinadi sera hizo za kutoka kwenye vyama vyao. Hapo tofauti ni upi?
Tofauti ni kwamba kwa kawaida chama kinapendekeza mambo yake ya kufanya. Hiyo tunasema tunaita sera. Lakini pengine hayo kilichopendekeza chama, kuna dhana kwamba hao watu raia wanaopendekezewa pengine wenyewe wana mapendekezo yao.
Lakini katika hali ya kawaida kama tunavyoona nchi nyingine, raia wanatakiwa wana ajenda yao alafu na mapendekezo yao, alafu vyama vinashindana kuwasikiliza raia na kutekeleza mbinu za kutekeleza mapendekezo ya raia. Sasa hii chama kikija na mipango yake alafu kikapendekeza namna ya kufanya, kwa sababu ni mipango yake, kinaweza kikabadilisha hata katikati wakati wa miaka 5, ndani ya miaka 5. Lakini kama chama raia wamependekeza ajenda yao, alafu wanachagiza wanaotaka kuongoza wafuate ajenda yao, maana yake ni kwamba watu wanakuwa na nguvu muda wote kuwajibisha aliyechaguliwa kwa sababu aliingia kwenye mambo yao. Lakini kuleta raia kwenye mambo ya chama hakutoi nafasi kwa raia kubaki na mamlaka ya kuwajibisha waliowachagua. Ndio tofauti zake hizo.
Sasa Masele, kwenye taasisi yenu mnafanya nini hasa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Sisi tumejikita zaidi kwenye kutoa elimu namna gani wananchi wajitokeze kwenye kushiriki kwenye kupiga kura, lakini pia washiriki kwenye michakato yote kuanzia kujiorozesha, kuanzia walivyopatikana wale wagombea, wawakilishi wa vyama ambao wameteuliwa, waengage zaidi kwa ajili ya kupata zile sera ambazo wanazinadi kwa wananchi kwamba namna gani wanapokuja kuwa viongozi watafanya, lakini pia watapita kwenye maeneo gani kuhakikisha wanatatua zile kero ambazo zipo kwenye jamii yao. Kwa lengo kubwa ni tunahakikisha wadau na jamii kwa ujumla inajitokeza kwenye kupiga kura. Wawe na utambuzi, lakini pia kujua nini kinatakiwa na michakato yote ya masuala ya upigaji wa kura waweze kuwa na utambuzi.
Ambapo mpaka sasa hivi pengine kwenye taasisi yenu mmegundua kwamba wananchi wapo tayari kiasi gani kuweza kupiga kura na kuyazingatia hayo ambayo nyinyi mnayalenga?
Naweza nikasema kwa 70% kwa mikoa ambayo tumeweza kushiriki kutoa elimu ya mpiga kura, wananchi wanajitokeza, lakini pia kuna changamoto kadhaa ambazo kama mzee wangu Belo ameweza kuzielezea zile changamoto, baadhi ya wananchi walitegemea kuona wagombea wao majina hajarudi. Pia kuna ile changamoto ya namna fulani, lakini bado haijaondoa uhalisia kwamba wananchi bado wana utambuzi wa nini kifanyike, lakini wameshaanza kushiriki kwenye ile michakato ya wale wagombea ambao wananadi zile sera zao. Ukipita unaona kwamba wananchi wenyewe wanauliza kwamba endapo tutakuchagua ni kitu gani ambacho utakitatua kwenye jamii yetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna asilimia kadhaa watu wanajitokeza, na tusubiri tuone tarehe 27 tuone ni wingi kiasi gani wananchi ambao watashiriki kwenye mchakato wa kupiga kura, kwa sababu inawezekana watu wakajitokeza kwenye kusikiliza kampeni, lakini pia wasijitokeze kwa ajili ya kupiga kura.
Naam, ni muhimu pia kusikia nini ambacho wananchi wanakieleza, tukianzia kule mkoani Lindi, hasa tufahamu maoni yao.
Kwa mimi baadhi, kwa mfano kama tumegombana, tunakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa anatusuluhisha, na baada ya hapo hatutozwi chochote. Na la pili, kwa mfano nimetaka mkopo, nakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, nataka muhuri, muhuri ananipigia bure. Ahadi zao wao wamezitekeleza, isipokuwa wao wanazidiwa. Kama kwa mfano wanaeleza kama huku pana korongo wanafanyaje. Sasa yale majukumu yale wao hata wakieleza inabidi watekeleze wakuu wa juu. Wao hawawezi kuwa nakala wote wakaweka pale, wanaipata wapi? Au pesa wanapata wapi? Au ya lami wanapata wapi? Isipokuwa wao wanapeleka majukumu yao, kama mimi mtaa wangu kwa hivi, lakini bado wa juu bado hawaja, wanakuambia haijaingizwa kwenye bajeti.
Kama mimi hapa, yani nilikuwa eneo langu naloishi kuna mfereji wa maji ambayo umepita, lakini mwenyekiti nilimwambia na akasema mimi nitatekeleza, lakini nitashirikiana na ngazi za juu. Kwa hiyo ngazi za juu zilikuja ziliangalia, japokuwa utekelezaji uko bado, lakini wameweka ahadi kuwa watatuwekea mtaro. Kwa kweli uongozi uliopita ukuwa mbaya, ni mzuri tu.
Naam, maoni hayo ya wakazi huko mkoani Lindi, hasa yale ambayo yanaelezwa yanaakisi vipi pia uhitaji, na tumesikia baadhi ya kile ambacho kimeelezwa. Unadhani tayari uelewa umekuwa wa kutosha pia wa yale majukumu ambayo viongozi hawa katika serikali za mitaa wanafanya?
Yeah, naweza nikasema ndio, kwa sababu Toka mchakato umeanza, elimu imeendelea kutolewa kwenye maeneo tofauti tofauti. Wadau wa maendeleo wameendelea kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia vyombo vya habari vimekuwa vikishiriki kwa ajili ya kuelimisha wananchi watambue, lakini pia wajue nini kinaendelea, lakini pia wajue cha msingi ni kitu gani ambacho wanaenda kukifanya kwenye huu uchaguzi wa serikali za mtaa. Na ukiangalia wananchi wamekuwa na utayari wa kusikiliza zile ajenda ambazo wagombea wameendelea kuzitoa kwenye maeneo yao, na wameendelea kujitokeza kushiriki, kwa sababu ukipita kwenye maeneo kadhaa kuangalia wagombeaji wanavyojinadi, unakuta ni wingi wa watu wamekaa kwa ajili ya kuwasikiliza, kuona ni kitu gani kwenye miaka mitano ambao watawachagua wataenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo ni mojawapo ya manufaa au ya kitu ambacho kimeweza kutolewa toka mchakato umeanza. Wananchi wanajitokeza, lakini pia tunatamani kuona sasa kila ambacho wanakinadi wagombeaji endapo watakuja kupita waweze kukitekeleza, kwa sababu wananchi wana hamu kubwa kuona kila ambacho wanakitamani kiweze kutendeka, kiweze kutimia, kwa sababu tayari elimu wamepata na wametengenezewa mazingira rafiki ya wao sasa kuweza kushiriki kwenye kupiga kura.
Sawa sawa, nirudi kwako Buberwa. Pengine tuiangalie demokrasia katika makundi mawili, upande wa chama kimoja na upande wa vyama vingi. Uchaguzi wa vyama vingi wa mwaka 1962 ulikuwa wa mwisho, tukahesabu miaka 30 mbele mpaka mwaka 1992 ambapo tukarudi tena kwenye mfumo wa vyama vingi. Tumeishi tena miaka 32 tukiwa kwenye vyama vingi. Utofauti uko wapi na kipi kimebadilika tukiwa kwenye chama kimoja kwa miaka ile 30 kabla ya 92 na 92 kuja hapa juu mpaka sasa hivi, kipi ambacho kimebadilika na kipi ambacho pengine kinapaswa kuongezeka zaidi?
Labda niangalie hivi. Ukiangalia wakati wa chama kimoja ambao mimi pengine nimeshiriki sehemu ya mfumo ule wakati wa chama kimoja, utaona kwamba uwajibikaji ulikuwa wa kiwango cha juu zaidi wa wagombea, kwa sababu kwanza chama cha tano na pengine baadaye CCM hawakupenda kuteua watu ambao walikuwa na wanatiliwa mashaka na raia. Kwa hiyo utaratibu wa kuteua haukuwa na kuhonga, kujipendekeza, na mamlaka makuu ndani ya chama yalikuwa na waamua yanapata watu sahihi, na wote walikuwa naungwa mkono na jamii, lakini mmoja anashinda kwa sababu pengine ameonekana kwamba ni bora zaidi kwa uelewa, bora zaidi kwa kuwajibika kwa watu, lakini vile vile kwa namna alivyokuwa anaonyesha umahiri wake katika masuala ya siasa na kuwajibika kwa watu. Sasa wakati ule chama chenyewe hakikuwa hakina mashindano ya kupata watu, ila watu ndio walikuwa wanashindana kushawishi raia wapigie kura, na walikuwa wanapelekwa watu wawili ndani ya chama kile kile, na watu wanachagua miongoni mwao kwamba watu wawili hao wote chama kinawaunga mkono, alafu nani bora zaidi kati ya hawa. Kwa hiyo mtu anachagua mmoja baina ya wawili. Sasa katika mfumo wa vyama vingi kuna mambo yajitokeza. Moja ni chama chenyewe kimoja kinashindana na vyama vingine, na kwa maana kila chama kinashindana na kingine ili kushinda kiti cha ubunge, kiti cha udiwani, pengine na viti vya uchaguzi wa vijiji, vitongoji na kamati za mitaa. Kwa hiyo kuna mashindano katika level mbili. Ndio chama chenyewe katika kutafuta wagombea kinatumia mbinu mbalimbali za kupata watu. Pengine ubora wa watu unakuwa huko kiwango cha chini, kikubwa wapate mtu ashinde. Kwa hiyo katika mazingira hayo ya chama, kila chama kutafuta namna ya kushinda, kiwango cha ubora cha wagombea kimeshuka. Na katika mbinu hizo vile vile kiwango cha demokrasia kimeshuka, kwa sababu lengo inakuwa kupata wingi wa viti, sio ubora wa mgombea na ubora wa mwakilishi anayechaguliwa. Kwa hiyo katika mazingira hayo, tathmini mimi ningekwambia kwamba kwa ubora wa wabunge, ubora wa madiwani, ubora wa wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa kamati za mitaa, ubora wa viongozi wa wakati wa chama kimoja ulikuwa huko juu zaidi kuliko ubora wa viongozi wa wakati wa vyama vingi, kwa sababu wakati wa vyama vingi kama nilivyosema, mashindano yalikuwa zaidi ya vyama badala ya wagombea.
Na vyama vinatafuta mtu yoyote, alafu vyama kama chama kiko madarakani kinatafuta mbinu zote kusudi kiwe na viti vingi bungeni, kiwe na viti vingi kwenye halmashauri, kiwe na viti vingi kwenye vijiji, kiwe na wenye viti wa vitongoji wengi na pengine na mitaa mingi zaidi. Kwa hiyo pengine tunachoweza kuangalia hapa ni kwamba kuvuka kutoka wakati wa chama kutoka wakati wa vyama vingi kuingia chama kimoja mwaka 62, kuna kazi ilifanyika ya awali kabisa na ambayo nadhani haikuchagizwa na mambo binafsi, ilichagizwa na kujenga taifa, kuhakikisha kwamba taifa inakuwa imara na uwajibikaji unakuwa mkubwa. Na uzuri wake Mwalimu Nyerere alikuwa mtu makini na kupenda mambo ya kubabaisha baisha. Sasa wakati wa vyama vingi, kwanza kulikuwa na hofu ya chama kiko madarakani kupoteza madaraka. Kwa hiyo wakati wa kutoka mfumo wa chama kimoja kuingia vyama vingi, kazi ya pamoja ya taifa haikufanyika. Ilifanyika tu ukiangalia yale mapendekezo kwa mfano ambayo alitoa Jaji Nyalali wakati ule mwaka 1991, mapendekezo yale kimsingi ya kufuatwa. Kwa mfano alizungumza juu ya kubadilisha katiba, kuandika katiba mpya itakayoendana na mfumo wa vyama vingi. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa madarakani hakikupenda hiyo kwa sababu kiliona kwamba inaweza ikawanyang'anya mamlaka ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo katiba haikubadilika, na baada ya pale mashindano zaidi yalikuwa baina ya watu kuwa na madaraka zaidi na kama taifa kuwa pamoja, kuwa na vyama ambavyo ni imara na watu wanaogombea kwa vyama ambao vile ni imara, wanasiasa ambao wanaweza kuongoza nchi, haikuzingatiwa. Kwa hiyo katika mazingira haya naweza nikasema kwamba pengine kwa kuzingatia yaliyofanyika na tunachokiona, demokrasia na ushiriki wa watu, lakini vile na uwajibikaji wa viongozi wakati wa chama kimoja ulikuwa juu zaidi kuliko wakati wa vyama vingi, kwa sababu mambo ya msingi ya wakati wa vyama vingi ambayo itakuwa kufanyika hayakufanyika.
Sawa sawa, bado nirudi hapo kwenye historia kuhusiana na vyama vingi na chama kimoja, kwamba wakati wa vyama vingi kidogo ubora wa watu unakuwa upo chini tofauti na chama kimoja. Lakini nafikiri kwa ndo uchaguzi wa kwanza mwaka 58 wa kutafuta wajumbe wa baraza la kutunga sheria. Licha ya kuwa tano walishinda kwa viti vingi, viti 28, lakini bado kulikuwa kuna ushindani na mfumo wa vyama vingi ulikuwepo wakati huo. Kinachotofautiana na mfumo wa vyama vingi wa sasa ni kipi?
Pengine tukiangalia kwa undani zaidi tunaweza tukaona kabisa kwamba wakati ule siasa zilikuwa hazijaambatanishwa na maisha ya mtu, hazijaambatanishwa na ajira. Tulikuwa tuko chini ya mfumo wa ukoloni na tunataka kuondoa ukoloni. Kwa hiyo lengo na ajenda kuu ya nchi ilikuwa ya wanasiasa ya tano wakati ule ilikuwa ni kuondoa mkoloni, kujitawala wenyewe. Na kila Mtanzania asiyejua kusoma wakati ule Tanganyika, asiyejua kusoma wala kuandika, lakini swala la kujitawala ilikuwa linajulikana kwa kila mtu, licha kwamba hawakuwa hawajui kusoma na kuandika walio wengi. Lakini wakati tunakuja kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92 kwa mara nyingine, swala la kujitawala alikuwepo. Kwa hiyo ajenda ya kujitawala kwamba nchi iko committed kujitawala ilikuwepo. Sana sana kwa wanaoelewa walijua kabisa kwamba na Mwalimu Nyerere aliwaasa kwamba jaribu kufanya mabadiliko mapema kabla watu hawajawageuka, kwa sababu mfumo wa dunia ilikuwa ni kubadilika kwenda kwenye mfumo wa utawala wa dunia, demokrasia ilikuwa inachagiza kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ile watu kama taifa kukaa pamoja kujua tunakwendaje haikufanyika hata kidogo. Na ndio maana hata mambo ya rushwa yamekuwa makubwa zaidi katika mfumo huu wa kutafuta wakati wa vyama vingi kuliko ilivyokuwa wakati ule, kwa sababu wakati ule watu walikuwa kwenda kutumika. Na ukiangalia hata ubora wa hoja za wakati wa chama kimoja mpaka mwishoni hapa mwaka, kwa mfano wakati ule mwaka 90 nadhani kwa mwaka 92, wakati wa hoja 91 92, wakati wa hoja ya kundi la wabunge 55, wale wabunge wale walikuwa na hoja ambao bado wanaishi leo, hoja ilikuwa inajitosheleza kabisa, kwa sababu walikuwa wanakaa wakasimama. Sasa hivi wakienda bunge utasikia wanazungumza Mheshimiwa Rais kaagiza, wanaishia pale. Kwa hiyo nadhani commitment ya wakati wa chama kimoja ilikuwa ni kubwa, kwa sababu screening, uchambuzi wa kutafuta mtu mwakilishi ndani ya chama kwa vikao vya chama kupata nani waweze kuwakilisha ilikuwa ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, tuendelee kusikia pia maoni ya wakazi wa kule Katavi, nini ambacho wanaeleza.
Jukumu la kiongozi wa serikali za mitaa ni kuhakikisha anaongoza maono ya wale anaowaongoza katika mtambuka ambao ni chanya, ama kusimamia Kila kitu kinachohusu maendeleo jumuishi ya wale anaowaongoza. Tupo katika wakati ambao sasa hivi ni wakati wa ukombozi kwanza wa fikra. So unakuta mtu mgombea anavyoelezea, yani huyo ni mwenyekiti labda, anatoa mfano au mjumbe anapogombea anatoa ahadi ambayo haiendani na hiyo ngazi yake. Yani anaweza akatoa ahadi, na ndio maana sasa hivi viongozi wengi wamegeuka tu kuwa kama vile washabiki. Yani unakuta yeye mwenyewe anagombea wenyekiti, lakini mwisho wa siku anamfanyia kampeni mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. So kwa hiyo ahadi zao haziendani kabisa na mahitaji yetu.
Mungu ninavyofahamu mwenyekiti wa serikali za mitaa, kwanza tunasema huyu ndo mtu anayeshughulikia mambo ya usalama wa mtaa wako, cha kwanza. Unapopata tatizo kwamba umevamiwa na watu, umepata matatizo ya kiafya yote, watu wa serikali ya mtaa ndo watu wa kwanza watakaopokea taarifa zako. Kwa hawa watu wanashughulikia usalama wa watu. Kwa asilimia chache huenda zikawa zinaendana, lakini kwa asilimia kubwa haziendani, kwa sababu lakini akija kwenye kampeni zake anasema tutafanya 1 2 3, lakini ikija kwenye utekelezaji wa hicho anachokisema wanaonufaika kiuchache sana wananchi kwa zile ahadi ambazo viongozi wanasema wakati wa kampeni. Wakienda kwenye kutekeleza, kwenye kuyaishi au maisha ya kampeni zao, kwa asilimia zaidi ya 90 hawafanyi hivyo. Tuseme kama vile hawafuatilii mambo ya msingi. Yaani inaweza ikatokea tu jambo la msingi linatakiwa lifanyike hivi na hata lisipofanyika wanaona ni sawa.
Ahadi wanayoitoa kwa wakati huo na yani vitu wanaahidi vingi, wanaahidi vitu vikubwa kuliko uwezo ambao wenyewe watakuja kuupata kwa wakati huo.
Naam, tunaomba radhi kwa kukatika hapo mwishoni, lakini maoni hayo kutoka kwa wananchi wanaoishi huko Katavi juu ya yale ambayo yanatolewa ahadi, lakini ni kwa vipi pia yanaakisi mahitaji ya wakazi husika. Na tunaendelea hapa na mjadala, tumegusia historia lakini hapo mengi pia ikiwemo ni kwa kiasi gani kuna umuhimu wa ushiriki wa wananchi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Edward.
Asante. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu wameweza kugusia wachangiaji kwamba viongozi hawa ndio wasimamizi pia wa usalama kwenye maeneo yetu, lakini pia hao ndo wanateua hata maeneo yetu ya wazi, tuseme viwanja ambavyo kwa ajili ya jamii kuchezea, lakini pia wanatekeleza zile miundombinu ambayo imekuwa ikiendelea kwenye maeneo yetu, kwenye mitaa, kwenye vitongoji. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu hawa viongozi ndo wanaunganisha kati ya kiongozi wa chini mpaka kiongozi wa juu, kwa sababu wao wanatekeleza vitu vingi sana kwenye maeneo yetu, lakini pia ndo sehemu pekee ambazo sisi kama wananchi tunaweza kupeleka changamoto zetu kwao na wao kuweza kuziwasilisha kwenye sehemu husika, kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kuwapata hawa viongozi, kwa sababu ni moja ya nguzo muhimu sana kwenye maendeleo yetu kama jamii, kwa sababu wanasimamia vitu vingi sana, lakini pia wao ndo watu pekee ambao tukiwa tuna changamoto lazima tuweze kuwahusisha wao waweze kuzipeleka mahara husika.
Sawa sawa. Wananchi wanakutana na wanasiasa, wanaenda kushawishiwa ili waweze kuwachagua. Waangalie kipi zaidi ama kipi kiwe kipaumbele kwao?
Asante. Kwanza waangalie kiongozi mwenye maono ambayo ni mazuri, kwa sababu miaka mitano sio midogo. Ukimchagua kiongozi ambaye maono yake ni hafifu, inawezekana mkachagua kitu ambacho baadaye mkajutia. Lakini pia mkimchagua kiongozi ambaye anakuwa na maono ambayo yamestahimili kile ambacho nyinyi wananchi mnakitamani au mnakitarajia kwenye miaka mitano, inawezekana mkachagua kitu ambacho ni sahihi zaidi, kwa sababu atakuja kutatua zile changamoto zote ambazo zipo kwenye maeneo ambayo nyinyi mnaishi, kwa sababu wananchi wenyewe ndio wanajua zile changamoto ambazo wanakumbana nazo, kwa sababu tukisha kiongozi ambaye anakuja kutoa yale maono au kuwasikiliza zile hoja zake, kama hato engage kwenye kutatua zile changamoto, basi pia na yeye hafai kuwa kiongozi, kwa sababu tunachagua kiongozi ambaye atakuja kusaidia au kuibua zile changamoto ambazo tunazo na kuweza kutengeneza utatuzi.
Hoja ambazo zinafanywa kwenye majukwaa, ambazo zinazungumzwa kwenye majukwaa kuwashawishi wananchi kuweza kupiga kura, zina uhalisia na maisha yao kwa kiasi gani?
Nina mashaka samani. Nina mashaka kama uhalisia upo, kwa sababu ni hatua ya pili ya mawasiliano ya kisiasa. Hatua ya kwanza, chama kinakuwa kina mpango wake, cha siasa kina mpango wake, kinatengeneza hiyo wanaita manifesto au Kiswahili chake inaitwa manifesto,
Ilani.
ilani ya uchaguzi, alafu na wana utaratibu wa vyama kuandaa ile ilani. Mara nyingi au niseme mara zote ni utaratibu wa kukusanya wataalamu, wanakaa wanaandika, wanaangalia vitu vya kuvutia vutia, alafu wanavitoa. Alafu baada ya pale hawa wagombea itategemea uwezo wa kukariri wa mgombea kuweza kuyarudia yale ambayo yameahidiwa, lakini huyo mgombea hana uwezo wa kutekeleza yale ambayo yameahidiwa na chama chake, kwa sababu hana mamlaka kwamba lazima yatekeleze. Hana rasilimali, hana rasilimali watu, hana fedha, hana mekanizmu, miundombinu ya kiutawala ya kumwezesha yatekeleze, kwa sababu yametoka huko ambapo yeye chama ambacho yeye anagombea. Kwa hiyo unajikuta kimsingi ni kama mtu ni wakala humu katikati anakuwa anaeleza. Ndio maana nikasema awali kwamba kitu ambacho ingekuwa ni cha kweli na ni genuine, maana yake ni watu wenyewe kama wangekuwa na ajenda, raia wana ajenda. Kwa mfano tuseme wakulima wana ajenda kwamba wanahitaji utaratibu wa kilimo uweje, miundombinu, sayansi, umwagiliaji, masoko yakaeje, wana ajenda tayari. Alafu sasa vyama vya siasa vinakwenda kwa wakulima kuwasikiliza, alafu vinaandaa ajenda yao namna ukiwasilisha. Hiyo ingekuwa genuine, kwa sababu mtu angekuwa anazungumza kitu ambacho anaahidi kitu ambacho watu tayari wafanya nini, wanakiahidi, na sasa anazungumza mbinu za kutekeleza. Kwa hiyo katika mazingira hayo unakuta kuna utaratibu, kuna ugumu wa kuhamisha mipango ya chama kwenda kwenye ngazi ya kijiji, kwenda kwenye ngazi ya kitongoji, kwenda kwenye ngazi ya mtaa. Na unakuta mambo mengi ni ya kufikirika zaidi. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja tu. Nimesikia watu wanazungumza hapa. Kiongelea sheria ya nadhani sura 200, nadhani sura 288, sheria ya serikali za mtaa. Utakuta kabisa kwamba mtaa hauna serikali. Mtaa una kamati. Ni kamati ndio inaongoza, ina wajumbe nadhani watano kama sikosei, inaongoza ule mtaa. Kijiji ndio kina serikali kwa mujibu wa sheria wa sura namba 287. Sasa unakuta mtu yuko pale kwenye anagombea kuongoza mtaa, anazungumza bali ya kwamba nataka kuongoza serikali ya mtaa huu. Mtaa una serikali. Kwa hiyo unaweza kuona ile kukariri kuna mfanya mtu asiwe genuine, asiwe mkweli, ili angalau afurahishe watu wampigie kura, mambo yaishe siku hiyo. Kwa hiyo nadhani pengine hapo mambo mengi yanabaki. Kuna kwa kupotea pale kwa raia ambao wamechagua. Kwa hiyo pengine ni maeneo kama ni ya kurekebisha, kwa sababu ungependa mtu ambaye anachaguliwa awe anajua watu wanataka nini, alafu awasilishe atakapowahudumia, alafu watu wamwamini, alafu wamchague, alafu waje wamwajibishe kwamba uliahidi hivi kutengeneza hivi, madai yetu ni haya, hoja yetu ni ajenda yetu ni wewe ulisema ungefanya hivi na hivi, tukakuchagua ukufanya, tunakutaka uondoke, tafute mwingine. Wanakuwa na uwezo huo kwa sababu wale wamefanya nini, waleta ile ajenda. Kama hivi umeletewa mtu wa chama chake ameleta, amekalili, ameeleza watu, alafu na watu pengine hawakuelewa vizuri, kwa sababu kama kuna kama nilivyosema mfano wa kamati ya mtaa, lakini watu wanaambia serikali ya mtaa, unajua pale sio serikali, watu pengine wana matumaini tofauti na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo nadhani kuna kupotea potea kwingi hapa kwenye kitu wanachoita political messaging, namna message inavyokwenda ya kisiasa kwa watu, kwa viongozi wanaoomba uongozi, wanaomba uongozi na kwa raia wanaochagua, nadhani kuna kusigana kidogo.
Tuendelee kusikiliza maoni kule Singida pamoja na Morogoro, ni yapi ambayo yanaelezwa?
Kwa majukumu mengi kwa kweli, kwa sababu wenyewe ndio wanakuwa na jamii kubwa, ni kuchukua changamoto ambazo zinawakabili na kuzipeleka mbele kwa ajili ya kuzitafutia ufumbuzi. Hayo ndio majukumu makubwa, lakini kusimamia miradi ya maendeleo kwenye sehemu husika yanaakisi kwa kweli, kwa sababu ni watu ambao wako kwenye maeneo husika, wanajua changamoto zinazowakabili wananchi wao. Kwa hiyo wanayaongelea, wanayakisi, kikubwa wakayafanyie kazi. Yaani kikubwa tusikae nyumbani, kwa sababu kama tunahitaji maendeleo na mabadiliko ni lazima tupige kura, tuchague viongozi tunaowataka, kwa sababu tukiwa tumekaa nyumbani hatutapata wale ambao watatuwakilisha. Kwa hiyo tukiwaachia wengine jukumu, watachagua kwa kulingana na mitazamo yao. Kwa hiyo nawasihi wananchi wote, wanajamii wote, tujitokeze tarehe 27 tukapige kura.
Majukumu ya viongozi wa serikali za mitaa Ni kuwajibika kwa ajili ya changamoto ndogo ndogo tunazokuwa nazo sisi wa serikali za mitaa kuziwasilisha kwa viongozi wa ngazi za juu. Kingine, viongozi wa serikali za mitaa kwa sababu wapo mitaani kwetu, wanajua changamoto nyingi hadi za ndani ndani kabisa, tofauti na kiongozi yule wa ngazi ya juu. Kiongozi wa ngazi ya juu anajua mambo ambayo sio ya mtaani. Yani kiongozi wa serikali ya mtaa anajua mambo ya mtaani. Ahadi zao zinaakisi mahitaji yetu kwa sababu wamefanya huko nyuma. Kwa hiyo tunaamini na ahadi wanazozitoa watazitekeleza kama viongozi.
Una umuhimu. Kama nikitaka sasa hivi kwenda kupanga sehemu lazima nitamtaka kumjua mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ana sehemu yake kubwa sana katika maisha ya hii. Ni nafasi yetu na ijirudii kwa miaka 5 mpaka miaka 5 ya mbele. Ni sasa hivi ni haki yako kuchagua mtu, ni kushiriki tarehe 27 kwenda kuchagua kiongozi ninayemtaka au kiongozi anayemtaka.
Kuweza kusimamia shughuli za mtaani kuanzia usafi, afya na mengineyo. Ahadi zao kwa kweli haziko sahihi, kwa sababu wao wanaomba kula, tunachagua, lakini mengine anatusumbua, hawafuatilizii. Kwa kipindi kama hiki hapa hiki, angalia misingi michafu, maji machafu misingini, mambo mengi tu ambayo bado usimamizi wao upo, lakini waongeze juhudi zaidi ili mambo yawe mazuri zaidi.
Majukumu ya kiongozi wa serikali za mitaa ni kuongoza wananchi wake katika mambo fulani fulani ambayo yako katika mtaani mwake ambayo yanaendana na jamii husika. Ahadi zao kwa muda mwingine kwamba zinaakisi, lakini kuna muda mwingine pia haziakisi. Mtu anaweza akasema, kiongozi anaweza akasema katika kampeni kwamba nitafanya hivi na vile, lakini kuna muda sasa akishapata ule uongozi alikuwa anautaka, anasahau tena majukumu yake ya kututekelezea sisi wananchi.
Ni kusimamia majukumu ya mtaani kuhusiana na mazingira, usafi na changamoto ambazo wanakutana nazo wananchi juu ya kuwasaidia. Ahadi zao zinakidhi mahitaji, lakini sio kwa masuala yote ambayo yanawafikia. Nyingine huwa wanazizingatia na wanazisimamia kwa ufanisi, lakini kuna baadhi ya ahadi zao nyingine sio wao binafsi ambao wanakuwa na uwezo wa kuyashughulikia, ila kuna ngazi nyingine ambazo zipo juu yao zaidi, ndio hizo ambazo zinakuwa zinawaangusha.
Kutoka Morogoro na Singida ni maoni ambayo yametolewa na miongoni ni huo uhalisia bado ni mjadala, lakini vipi kuhusiana na ahadi na utekelezaji, ni kwa vipi wananchi wanaweza wakawajibisha na viongozi ambao hawajatekeleza bado ahadi zake? Kaiser.
Kuna kuwajibishaji huko aina mbili. Kuna uwajibishaji wa kisiasa na uwajibishaji wa kikatiba. Kwa upande wa uwajibishaji wa kikatiba tuna itakiwa, lakini haiko hivyo. Tutakuwa tuwe na katiba ambayo inatoa mamlaka kwa raia kuchagua kiongozi, na muda ambapo hajafanya inavyotakiwa wawe na uwezo wa kumrudisha, kumuondoa, wanaita recall. Yani wanapiga kura wanamuondoa. Kama alivyopiga kura kumuingiza kwenye madaraka, watakuwa piga kura ya kumuondoa. Bahati mbaya si katiba yetu ya sasa hivi ya mwaka 77 haina hiyo fursa. Kwa raia wa kwetu wana ni njia moja tu wa kuchagua, basi mtu anakaa miaka 5, huwezi kumwajibisha tena. Kwa hiyo ndio upungufu huo, lakini kwenye mataifa mengine hiyo nafasi inaweza ikawepo ikatokea. Lakini uwajibishaji wa kisiasa pengine ndio tunao, kwa sababu kama kiongozi amechaguliwa kiongoza kitongoji hajawajibika inavyotakiwa, au kuongoza kijiji hajawajibika inavyotakiwa, au kuongoza mtaa, kamati ya mtaa hajawajibika inavyotakiwa. Huwa kuna mikutano ya kwa mfano kijiji kinafanya mikutano mkuu wa kijiji kila baada ya miezi 3 kwa mwaka. Kwa hiyo kwenye mkutano wa kijiji wananchi wanaweza wakaonyesha kutomhitaji, na tumeona mifano mingi imetokea Tanzania, japokuwa wananchi mapendekezo ya wananchi yamekuwa yakiingiliwa mara nyingi na viongozi wa serikali kama mkuu wa wilaya, lakini mara kadhaa imekuwa imetokea.
Kwa sababu kama nilivyosema wanakosa nguvu za kikatiba, lakini wameonyesha kwamba kiongozi hatutaki, serikali yao ifanye kazi inavyotakiwa, pengine vyanzo vya maji vimeharibiwa, pengine misitu vijijini imevurugwa, labda pengine huko ziwani kuna mambo yanatokea. Kwa hiyo wana mamlaka hayo, wananchi wanaweza kumkataa mwenyekiti wa kila mkutano. Kwa wakiitisha mkutano, watu wengine wakisema hatukutaki, wakiitisha mkutano mwingine hawaendi mkutano wa kijiji hawaendi. Kwa hiyo baadhi ya wenye viti au viongozi wa serikali za wajumbe wa halmashauri ya serikali ya kijiji au wajumbe wa kamati ya mtaa, wakiona mambo yako hivyo na wanashauriana, na inaweza pengine hiyo siasa ikawa na ikatengeneza shinikizo, huyo kiongozi au kamati nzima ya uongozi au serikali nzima ya kijiji ikajiuzuru. Kwa hiyo kuna hiyo njia ya kisiasa wanayo, lakini kinacholeta shida ni kwamba kama nilivyosema awali ni kwamba mara nyingi chama ambacho kimempeleka pale, kimemwajibisha, kinaingilia kati, kinashawishi. Wakati mwingine wanajaribu kufubaza nguvu ya raia ambao waliochagua. Kwa hiyo pengine hiyo inakuwa ni tatizo kwa sababu mamlaka ya raia kuwajibisha viongozi inakuwa inaingiliwa. Vinginevyo kikubwa zaidi kama nilivyosema, tuna haja kuangalia upya namna ambavyo watu wanachagua. Wanachagua ajenda yao wenyewe au wanachagua ajenda walioletewa. Wakichagua ajenda walioletewa, aliyewaletea ataweza kubadilisha. Sema hii nilibadilisha, utamwambia ukubadilisha kwa sababu na hakuna mahali pa kuandikiana kwamba akileta hiyo ilani yake hawezi kuibadilisha. Alileta akasema itafanyika, akikufanyika. Alisema kwa mfano nitatunza misitu. Misitu nitaitunza, au akasema kwa mfano sasa hizi kuna mpango wa carbon trade kwa mfano. Unaweza tuka vijiji ambavyo vina misitu, misitu yao ikaingizwa kwenye mpango ule. Chama kinaweza kusema misitu hii yote unaiona kijiji hiki mtakuwa mnapata kiwango pengine kwa mwezi labda dola 10,000 au dola 15,000 itaingizwa kwenye mpango wa carbon trade, hiyo biashara ya carbon dioxide, hewa ya ukaa. Pengine wasifanye, wasema mipango haikwenda, wawekezaji hawakupatikana na nini, na nakaishia pale kwa sababu watu hawana taarifa nyingine mambo. Lakini kama angekuwa na watu wenyewe ndio wamesimamia hiyo ajenda yao, basi aliyepokea ajenda ya watu alafu wakamchagua, na lazima afanye nini? Angesukuma itekelezwe, kwa sababu anajua sio ajenda yake, ni watu wenyewe. Kwa ni vitu kama hivi ambavyo pengine kwa sababu demokrasia ni mchakato wa kukua kama binadamu, pengine tunakoelekea huko tutafika namna ambapo raia watakuwa na uwezo wa kuseti ajenda, kuweka ajenda, alafu viongozi na vyama vya siasa vikachukua ajenda za wale watu. Vinginevyo kama sio hivyo, basi itakuwa bado ni kazi kweli kweli, kwa sababu kumwajibisha mtu ambaye anawajibika kwa mamlaka mengine, anajua chama ndio kilichomweka pale. Wewe ulipiga kura tu, sikupiga kura, lakini anaogopa zaidi chama kuliko raia waliomchagua. Nadhani hiyo inakuwa ni tatizo kwenye demokrasia.
Sawa sawa. Masele, kwenye taasisi yenu mmeridhishwa kwa kiasi gani na mazingira ya kuelekea kwenye uchaguzi kuanzia kampeni mpaka kuelekea kwenye uchaguzi Novemba 27, na yapi ambayo pia mmeyaona kama changamoto?
Mimi nafikiri naweza nikaanza na changamoto ni kwamba nafikiria kuna baadhi ya watu hawakutengenezewa mazingira rafiki. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kufika kwenye sehemu ya kujiandikisha. Walishindwa wakati mwingine kufika kwa sababu ya kukosa namna gani wanafika kwenye maeneo hayo. Nafikiria vitu ambavyo tunatamani viwepo au tunaomba wasimamizi wa uchaguzi kwamba watengeneze mazingira rafiki hasa kwa watu ambao hawajiwezi, watu wa makundi maalum ambao hawana uwezo wa kufika pale, lakini pia watu ambao ni viziwi wanatamani kufika pale wakutane na mtu ambaye watazungumza naye kwa lugha ya ishara ili waweze kuelewana, kwa sababu kuna vitu anaweza kauliza pale, natamani kujua baadhi ya mambo. Na mazingira rafiki yatengenezwe, miundombinu iwe rafiki kufikia kwenye siku hiyo ya uchaguzi. Na kingine kama faida ambazo tumeziona ni namna gani watu wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kusikiliza wapiga kura, lakini pia watu walijitokeza kwa ajili ya kujiorozesha kwenye daftari la mpiga kura. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo jema kama taasisi tumeona limeendelea kujitokeza kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini pia mwitikio wa watu umeaksi kile ambacho elimu imeendelea kutolewa, na kiasi fulani wamekuwa na utambuzi kuona thamani na umuhimu wa kushiriki kwenye michakato hii, lakini pia kwa ajili ya kuwapata hawa wagombeaji na viongozi ambao wataongoza kwenye maeneo yao.
Sawa sawa.
Naam, hapa Dar es Salaam mwenzetu Jafari Mponda yuko gerezani naye kupata maoni kutoka kwa wananchi.
Naam, asante sana wenzangu studio. Ni shule ya Uhuru Mshikamano, maeneo ya gerezani hapa Dar es Salaam nilipo, na nipo katika kijiwe hiki cha kahawa maarufu sana hasa katika masuala ya siasa, na nimefika hapa, kubwa zaidi ni hilo ambalo unalipata moja kwa moja kutoka katika Morning Trumpet katika hoja ya siku ya leo, na hawa ndio wapiga kura wenyewe na ndio wahudhuriaji katika kampeni za wagombea mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Ndio, unaitwa nani?
Langu jina ni Teonas Mlengela Isaac.
Ndio, umejaliwa mara tu baada ya kuanza kampeni za kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kuhudhuria.
Naam, nimejaliwa pia nimepata fursa na uwezo wa kuhudhuria pia kujiandikisha.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hapo ulipo unasubiria kupiga kura.
Bwana, mimi subira yangu nifanye zoezi la upigaji kura.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa upande wa wagombea ambao wamewasikiliza katika kampeni hizo, unazungumziaje kuhusu sera zao? Umezielewa?
Sera zao baadhi zinaeleweka, baadhi hazieleweki, lakini ni jambo ambalo si swala geni katika harakati za kisiasa. Masuala haya ya kueleweka na kutoeleweka ni masuala yaliyo bayana au ni ya kawaida sana, ila binafsi ninaelewa kama babu yangu alikuwa anaelewa, baba yangu alikuwa anaelewa, mimi ni nani nisielewe kinachoendelea? So naelewa kinachoendelea na kampeni naona zina mwafaka bora.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa wananchi kwa ujumla, hasa kuhusu thamani ya kura yao?
Thamani ya kura ni kubwa sana. Ninachoweza kuzungumza kwa sababu masuala haya ni ya kikatiba na kisheria. Katiba inasema ya kwamba kila raia ana uhuru wa kupiga kura, na natoa pendekezo kwamba tufuate vile ilivyoandikwa kwenye katiba kwamba watu wakajiandikishe,
Washajiandikisha?
wachague wale wanaoona kwamba watawafaa, na tukifanya hivyo itawezekana, na kwa sababu kila raia ana
Naam, tunaomba radhi, picha kidogo haikuwa njema, lakini tutarejea hapo kwa Jafari Mponda eneo la gerezani hapa Dar es Salaam ili kuweza kusikia kwa uzuri pia maoni hayo ambayo yanatolewa, lakini kwa uchache tu, wakati pia mwenzetu mambo yakiwekwa sawa tukarejea kwake. Tumesikia maoni kutoka maeneo mbalimbali tofauti. Unaona vipi hasa juu ya imani ya wananchi pia katika uthamani ya kura yao ambayo wataenda kuipiga tarehe 27?
Asante. Mimi nafikiria imani kuna tunaweza kusema ni 50 kwa 50. Kuna wananchi wakati mwingine zile kulingana na zile ahadi ambazo wanazitoa bado imani ya wananchi wenyewe kuona kwamba hiki kweli ni halisi wanaweza kukitekeleza. Wakati mwingine wagombea wanatoa ahadi ambazo ni kubwa zaidi, zinawazidi hata majukumu yao. Inawezekana pia wao hata wagombeaji inawezekana hawajui majukumu yao ni yapi kwenye hiyo nafasi za kuwa wenye viti, lakini kwa ajili ya kusimamia kwenye maeneo yao. Kwa wanajikuta wanatoa ahadi ambazo ni kubwa zaidi, zinatengeneza mtafaruko kwao kwa wananchi wenyewe kutasema hii ahadi ambayo anaitoa ni kweli ataitimiza, kwa sababu inawezekana ukatoa ahadi ambayo hata mtu anayesikiliza pale anaona kweli hii ahadi huwezi ukaitimiza. Lakini pia kuna ahadi zingine wanazitoa ambazo zina uhalisia kwamba hiki ambacho anakisema kuna asilimia kadhaa za kuweza kukitekeleza, kwa sababu ipo ndani ya uwezo, lakini pia ipo ndani ya zile sheria zako au zile role kama kiongozi kwenye hilo eneo.
Vipi kwa upande wake katika hilo hilo, Mzee Bubelwa?
Ya, ninafuatilia hoja ya huyo mkazi raia wa gerezani. Amesema kitu ambacho nadhani kinasaidia kujua hali ikoje. Anasema kwamba ahadi, wanasubiri ahadi na wengine wanaweza katekeleza, zinatekelezeka, lakini wanajitahidi kuzielewa.
Hiyo inaonyesha kabisa kwamba raia katika uchaguzi hawana hoja yao, wanasikiliza wanachoelezwa kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, ndio anagundua kwamba kumbe hiki kinatakiwa kifanyike, anaunga mkono. Lakini anaunga mkono kitu ambacho pengine hujafanya utafiti wa kutosha, hujui hali halisi ikoje, hamna taasisi ya wananchi ya kuwawezesha kujua mambo hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku unamwangalia mtu alivyovaa na alivyoeleza mambo yale, na kama anaeleza vizuri anasema huyo huyo hapa. Sasa huko mbele pengine ni tukio lingine ambalo litategemea bahati, tutaweza kusema ni bahati zaidi. Lakini masuala ya uchaguzi hayapashi kuwa ya kubahatisha. Masuala ya demokrasia na kutaka maendeleo, kwa sababu pale kwenye mtaa kuna watoto wanacheza, kuna maji yanatakiwa yapatikane, lakini kuna vile vile mifumo ya maji machafu inatakiwa isionekane pale hadharani, isiwe exposed, ifunikwe na pabaki salama, yani huduma za shughuli ya afya ya umma iwe sawasawa. Kuna masuala ya shule, kuna masuala ya maisha ya kila mtu ya binadamu yako pale mtaa anakoishi. Kwa hiyo mambo yako pale sio mambo ya kusubiri uelezwe uamini au usiamini, mambo ya kujua mwenyewe kwamba mambo gani yatafanyika. Kwa hiyo nadhani ukichukua hiyo sampuli hiyo si tofauti pengine na nchi nzima. Kwa hiyo unaweza kaona hawa jamaa wanaotoa kwa mfano elimu ya mpiga kura pengine wana haja ya kuangalia zaidi, pengine wakaimprove kwenye elimu yao, wakaenda kwenye elimu ya uraia zaidi kuliko elimu ya mpiga kura, kwa sababu elimu ya uraia ndio itasaidia watu kujua kwamba aha, kumbe tunatakiwa sisi ndio tujue tunataka nini. Kama hujui unataka nini, wanasema Waswahili, amini wanataaluma, wanazuoni wanasema kwamba kama hujui unakokwenda huwezi kupotea. Yeah.
Sawa sawa. Na kwa sekunde kadhaa tunafahamu kwamba vyama vya siasa vinapeleka wagombea ambao wamewapata kwenye michakato na taratibu zao mbalimbali. Sasa inawezekana labda vyama kadhaa vyote ambavyo vinaenda kugombea kwenye eneo fulani vikapeleka watu pengine ambao hawakubaliki ama hawatoshi kuongoza eneo hilo. Iko hoja ama hoja inaweza kuwa ya msingi ya kuwa na wagombea binafsi?
Ndiyo, labda niseme hivi ku improve kwenye swali lako, hoja lazima ipo, umuhimu upo, na ni swala lazima ni ushindani, lakini pengine ushindani ule tusiuangalie kwa sura ndogo ya kwamba kwa sababu vyama vimepeleka wasiokubalika. Tuangalie vile vile kwa sura kubwa ya haki ya mtu kuwa kiongozi kidemokrasia. Kwamba mimi inawezekana na ninataka kuwa kiongozi na mambo nataka kufanya huko kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, na pengine nadhani baadhi ya sheria hazijatungwa vizuri, na nina uwezo wa kuhamasisha wataalamu wakaniunga mkono, wakaandaa hata mswada binafsi wa sheria nikawasilisha bungeni, au nikasimamia kijiji kwa namna ambavyo nadhani kijiji hiki kinatakiwa kiwe. Kwa mfano mmoja tu, kwa mujibu wa sheria kijiji ni mamlaka ya kwa nitumie neno la Kiingereza, ni mamlaka kama kampuni, ni corporate entity. Kijiji kina uwezo kuajiri watu, kuingia mikataba, kufanya chochote inavyotaka. Kwa hivyo wanachokosa ni utaalamu tu, sasa sheria inawaruhusu. Kwa hiyo mtu anasema nataka niongoze kijiji hiki kisimame chenyewe kama kijiji, kiweze kuleta maendeleo. Hapa kuna miradi ya mfano, kuna makampuni ya chimba madini, labda kuna makampuni yanajenga barabara pale, wameweka wamepata viwanja pale wa makandarasi, kuna pengine kuna makampuni yanavuna misitu. Kwa hiyo tungependa vivi au wajibike kwenye kijiji hiki ambapo wanafanya nini, tumewapa shughuli hizi. Kwa hiyo unaweza ukawa na maono hayo kama kiongozi, unataka kijiji chako kiendelee, si lazima vyama vichague watu ambao hawakufaa. Kwa hiyo unatakiwa upate hiyo haki ya raia hiyo, ya uraia hiyo ya kugombea. Ugombee watu wakuunge mkono ushinde, au wasikuunge mkono ushindwe, kuliko kusema kwamba kwa sababu vyama vimeweka mtu asiyefaa, basi angalau mtu akimbilie wapi? Akimbie kwenye ugombea binafsi. Kwa hiyo nafasi ya ugombea binafsi ni haki ya msingi, ni haki ya binadamu, ni haki ya kidemokrasia ambayo inatakiwa iwepo kusudi watu ambao hawakuweka kwenye vyama wanaojitosheleza wagombee wenyewe moja kwa moja, waombe kura kwa wananchi, wakiwachagua basi waweze ama kuunda serikali ya kijiji au kuongoza mtaa au kuongoza kitongoji au kuwa mbunge au kuwa diwani Au amini mbunge na diwani mawakilishi au kuongoza nchi na dola ngazi ya urais. Hiyo nafasi inatakiwa iwepo kwa sababu ni haki ya kidemokrasia.
Asante sana Kaiza Bubelwa, mchambuzi wa masuala ya siasa, pamoja na Edward Masele ambaye ni meneja mradi wa taasisi inayojishughulisha na kutoa elimu hasa ya upigaji kura, Action for Democratic Governance. Tumesikia pia maoni kutoka kwa wananchi katika maeneo mbalimbali. Kubwa ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unataraji kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Tunakamilisha hivyo kwa sasa. Tumeshindwa kurejea kwa mwenzetu kutokana na changamoto ya kimtandao, lakini tutaendelea pia kukujuza kuhusiana na mengi ambayo yanajiri.